Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani. Ya, namshukuru sana Pastor Mtoto, amezungumza maneno konki, si ndio? Na nimempenda zaidi kwa maneno yake ya mwisho aliyomalizia. Ameongelea kwa swala la maisha. Ni kweli kwenye maisha bwana, watu wengi huwa tunaferi hapo, na watu wengi huwa wanaamini maisha ni kuishi maisha mazuri, kuwa na majumba mazuri, kuwa na mali za kutosha. Nataka nikwambie hayo sio maisha, huo ni ubatili mtupu. Tukiangalia hata jana tulikuwa na ibada hapa ya mazishi ya ndugu yetu, mama yake Pastor Angel, kila mtu anamfahamu hapa. Mama yake Pastor Angel, hata kama alikuwa na vitu vyote, lakini vyote alifanya nini? Kaenda navyo, kaviacha hapa hapa. Kwa hiyo ni wakati wa kujifunza ni maisha gani ambayo tunatakiwa tuyaishi tukiwa hapa duniani. Haleluya. Na watu wengi sana katika maisha huwa anapenda kuangalia ya nyuma, anahuzunika. Katika maisha yangu huku nyuma labda sikufanya vizuri, anabaki anajilaumu, nilitamani na mimi ningekuwa A, B, C, D. Sio kweli. Yapo maisha ambayo unatakiwa uyaishi, yapo, na nitatamani leo uyafahamu. Je, unataka kuyajua ni maisha ni nini? Nataka unisomee Mathayo 11:28 mpaka 30. Wakati huo andaa na Yohana 10:10b. Uandae tena na Mathayo 16:24 mpaka 25, na tutamalizia na Zaburi 37 mstari wa 4. Haya ndio maisha unatakiwa uyaishi. Ukiyaweza haya, wewe ndio tutajua kweli wewe ndio unaishi maisha. Maisha sio ya mali bwana. Sio kweli. Huo ni ubatili mtupu, narudia tena. Hivi vyote hivi unavyoviona hamna kitu. Lakini yapo maisha halisi. Naomba utusomee
Nitasoma Mathayo 11 mstari wa kwanza. Anasema
11:28 mpaka 30.
okay. Yes. 11:8 mpaka 30. Hayo. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. 30. Kwa maana nira yangu laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Yohana 10:10b. Wewe andika tu hivyo tu, alafu nenda mwenyewe nyumbani kwako kakae. Endelea kusoma hii mstari ambayo nimekuambia. Haya ndio maisha unatakiwa uyaishi. Na maisha ni kupanga, na kupanga ni kuchagua. Tusome Yohana 10:10b.
Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao
Mathayo 16:24 mpaka 25.
Mathayo 16.
16:24 mpaka 25.
Okay. Mathayo 16:24 mpaka 25 anasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. 25. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Tumalizie na Zaburi 37 mstari wa 4.
Zaburi 37 mstari wa 4 anasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za.
Nimemaliza.
Yes.
Tuna nafasi ya kuyaongoza maisha yetu sisi wenyewe. Haleluya. Maana kuna watu ulitaka nianze kuwaelezea kwa habari ya maisha, unatakiwa uwe hivi, uwe vile. Hapana. Hayo ndiyo maisha unatakiwa kuyaishi angari ukiwepo hapa katika maisha haya ya damu na nyama. Haleluya. Takwenda kuimba wimbo mmoja, beti mbili tu, alafu nitakuwa nimemaliza. Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa, wakipatana vyema na wakipendana. Nitafurahi sana tukiimba pamoja. Naomba usimame juu. Kama una tenzi 140, tutaimba beti ya kwanza na ya mwisho. Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa, wakipatana vyema na wakipendana, wakipatana vyema na wakipendana. Ubeti wa mwisho. Wavutwa nuruni, alafu kundi moja na mchunga mmoja tu. Na kundi moja na mchunga mmoja tu. Kuna beti nyingine hapa namba 3 imekaa vizuri sana. Haleluya.
Maamuzi ya kuchagua maisha yako namna ya kuyaongoza. Nimebarikiwa sana. Karibu Pastor Enoch.